Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole kaamua kufunguka, Wolper Stylish kaamua kufunguka kuhusiana na kitu ambacho kakifanya Shamsa, kumposti mwenzake na kuongea maneno ambayo watu wengi wametafasiri kwamba huenda yakawa ni ya
Yep. Nafiki hamaanishi kutoka moyoni.
Shamsa Ford bwana akamposti Aunty Ezekiel na kusema kwamba very beautiful my baby love, Mwenyezi Mungu akulindie kiumbe chako, inshallah ujifungue salama Aunty Ezekiel.
Wakati mshaita na mwehu, mshaita na maandazi, mshaita na mbwa wewe, si nini nini.
Katumisha mandazi. Aunty Ezekiel anapenda mbwa.
Sana naipenda sana.
Mbwa wewe.
Mbwa wewe.
Unaonekana hapendi mbwa kama nini?
Sasa yani hapo, yani mbwa mbona kwani usimuite hata paka wewe? Nyau wewe, puss. Lakini wanakuja namuita mbwa wewe.
Mbwa wewe.
Kwa nini mbwa lakini? Mbona namuonea sana huyo kiumbe huyo?
So Aunty Ezekiel kama tulivyokwisha kukwambia kwamba jana bwana aliweza kufanya interview na yeye kuwa amezungumza maneno fulani kama mimi sina shida naye jamani, hata Yesu namuona amevunja ndoa, asivi anahangaika, analia na mapenzi, lakini mimi sitaki kuongea.
Amevunja ndoa.
Yaani yeye ndo ana makubwa mazito zaidi yangu, lakini mimi sitaki kuyaongea.
Ambao watu nikiongea hapa sitaki kuyaongea, lakini anaongea wakati huo.
Lakini anaongea wakati huo. So Shamsa naye amekuja, wenda naye akawa amemposti kinafiki.
Okay.
So Juma Lokole akaja akacomment na kusema kwamba Shamsa una moto wa peke yako duniani. Kwamba Shamsa
Ana moto wa peke yake duniani, manake yeye katika watu wote duniani kama ni kuchoma moto atachoma kila mtu kwenye sehemu moja, lakini yeye atakuwa na special moto wake.
anasema umenishinda hata mimi.
Maana ulichokifanya ni zaidi ya unafiki.
Wako hapa Juma Lokole anasema kwamba una moto peke yako duniani, kwamba katika
Yaani yeye siku ya hukumu atahukumiwa kivyake peke yake pembeni, anawashiwa moto wake peke yake.
yaani ni unafiki. Kwa hiyo Shamsa ni unafiki ambao ni wa grade namba 1.
Yaani ana wanawake ambao wamepitiliza, yaani kiwango cha lami au cha standard gauge la ile ile. Haya hapa ni hatari sana ya mambo haya.
Juma Lokole bwana akaweka vimoji fulani vya kucheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba jeuri yako yote Shamsa kakushinda tabia. Kwamba Juma Lokole na jeuri yako yote, lakini Shamsa
Ngoja kwa Shamsa amenyosha mikono.
hey, kumbe Shamsa bana, kumbe ili jibu la kinafiki.
Lakini nafiki sana hadi Juma Lokole kashtukia.
Hadi Juma Lokole hapa kashtukia mchezo.
Akasema mchezo hapana huo.
Huu mchezo hapana huyu. So Juma Lokole pamoja na jeuri yake, lakini kwa huyu amegonga mwamba.
Kanyosha mikono.
Kwa hiyo kwamba Juma Lokole hasi hadi, kwamba hasi adio na kwamba kakubali mi nani nisikubali. Shamsa upo juu mama.
Okay.
Kwamba kama Juma Lokole kakubali kwamba moto wa Shamsa ni wa peke yake duniani, ye kwa nini asikubali?
Yeah, kwa nini asikubali?
Unaona, kuna sasa kwamba Juma Lokole ni black and white. Kuna sasa kwamba Juma Lokole asumbuliwa na unafiki. Anasema kwamba kwani kuna mtu anasaidia kulea au aliomba msaada kwake? Mungu kamjali ya kuzaa, mwacheni azae. Yeye hapo alipo anatamani hata kuzaa, lakini hajapata huyo wa kuzaa naye. Mwenzake kapata povu, povu linamtoka.
Linamtoka.
Kwamba unajua hii kitu watu wengi walikuwa wanasema hata mara ya kwanza kabisa kwamba jamani, kwani anamsaidia kulea hata kama mtoto akikosa baba.
Simwache azae. Yeye mwenyewe atajua.
Kuna sasa kwamba kiukweli naona moto wa Shamsa utakuwa ni wa bluu sio mwekundu. Jamani Shamsa huyu lakini Kuna sasa kwamba Juma Lokole, yani kaka mkuu amekushinda, sijui kala pilipili ya mkoa gani huyu Shamsa. Kuna sasa kwamba nasema Juma Lokole umenichekesha sana. Kuna sasa kwamba wabongo maisha yao bwana hayaendani kabisa, hayawezi kwenda bila kiki. Tatizo Tanzania. Anasema kwamba tatizo kwamba hili ndo tatizo la Tanzania. Anasema wacha ngoja tusubiri tuone. Kuna sasa kwamba umeona moto ambao hauzimiki hata na kwamba hata ni mani. Nimecheka kweli kweli. Huyu mwingine anasema kwamba Juma Lokole kweli wewe ni moto wa kuotea mbali. Muulize hajakubroko kweli. Kuna maneno sawa kwamba Juma Lokole utaweka wapi sura yako? Kuna sawa kwamba Juma Lokole kwa kweli Shamsa ana moto peke yake. Kuna sawa kwamba Juma Lokole moto au moyo, sijaelewa mimi.
Kama wengine hawajaelewa
Kwamba una moyo wa peke yako dunia nzima au una moto wa peke yako dunia nzima.
Yeye atawaka moto wake.
Kuna sasa kwamba Juma Lokole atatengwa siku ya kuchomwa. Anashimo kwamba ana shimo la peke yake huyu. Kwamba
siku ya kuchomwa atatengwa pembeni.
Shamsa Ford bwana, siku ya kuchomwa utatengwa pembeni.
Na yeye pia anasoma hizo comment anaziona.
Upigwe moto wako mwenyewe. Bwana, vile vile Wolper Stylish akaja akasema kwamba yes, this is nice my dear. Sisi ni ndugu, lazima tupendane. Shamsa na Aunty Ezekiel, shukrani
sana. Anti hataki kumposti.
Anti salimposti?
Ya, ilikuwa ni
akamwambia koma mbwa wewe.
Koma kabisa,
ujawa msemaji wa familia yangu.
Staki, staki. Usinifuatilie maisha yangu.
Nifuatilie maisha yangu. Huyu anakuja kusema kwamba Wolper, nimeupenda sana jinsi ambavyo ulivyo na uzungu wa roho. Shamsa kafanya kitu kizuri sana. Aunty Ezekiel alipambana sana kwenye ndoa yake, lakini ndo hivi ilishindikana. Unajua kipindi Aunty Ezekiel anatoka kwa Mzee Yobo alisema kwamba mwanangu, ilikuwa ni siku ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake.
kuzaliwa kwa mtoto
Alisema mwanangu, nimepambana sana kuishi mimi na babako, lakini ndo hivyo, babako ana kiburi, babako ananipiga, babako yule ni black nigga ananitandika sana
nilishindwa, nikaamua ni move on, kila kukicha.
Manake Mzee Yobo alikuwa na mabanzi hatari.
Chezea kutoka kwenye show kule, ameshachoka, ameshapiga yope, amechanganyikiwa, anachezea mabanzi. Mimi niache mimi nilale.
Kunaweza kwamba Wolper baada ya kumzalilisha mwenzie ndio anajua uungwana. Aunty Ezekiel, mpoze mwaya. Huyu sio mtu mzuri kwako, anaweza kuwekea hata sumu.
Da, watu wanaenda mbali.
Anasema kwamba Aunty Ezekiel mpotezee mwaya. Shamsa sio mtu mzuri Kwako.
Sawa kwako.
Anaweza akakuwekea hata sumu.
Watu wanafika mbali sana.
Pia ana sumu tena kwa jamani.
Watakutana katika ngo ipi?
Kunaweza kwamba watu wanafanya kiki, watazamaji mnapandisha pressure. Alafu watu wengi bwana wanachukulia
kiki. Bongo bongo hapa anasikia ni kila kitu, yani vitu havitembei kwa kiki. Inaweza kuwa ni kiki, huyu hapa alikuwa anataka kubrand kitu chake kwamba utafanya hiki au baadaye mtu akuja niite press conference, watu watajaa, watatufuatilia sana kwamba anaenda kuongea nini. Unajua sometimes inaweza hata vile. Unajua watu wa bongo bongo ni akili sana siku hizi.
Baada ya kufanya press conference wamepatana.
Wamepatana kwamba wewe utanimind siku ngapi ngapi hivi nitakuja.
Unajua unaweza ukaita press conference alafu kakosa watu.
Yeah, kwa sababu sasa wanasema kwamba Aunty Ezekiel jana katukanwa, kaambiwa hivi na nili yule akafanya interview Wasafi alafu kaongea hivi na hivi, Aunty akawa amemind. Baada ya kumind Aunty Ezekiel kesho yake akaita press conference kwa maana
wacha twende anaenda kumzungumzia
kusema nini? Unajua
kwamba anasema tucheke na wenye mimba vizuri.
Tuungane na wenye mimba. Sasa hapo watu wanakata moto sasa. Nijua labda ni beef
ila hii ni kiki hii, hata mimi naiona mbali, wewe unaionaje?
Hii itakuwa ni kiki on trending.
Kuna sasa kwamba hakuna kiki hapo jamani. Kuna sasa kwamba sawa bwana. Kuna sasa kwamba Wolper barikiwa mama, huna kwamba huwa nakupenda sana. Kuna sasa kwamba Wolper washauri kwa kweli. Kuna sasa kwamba Wolper nilishaanza kumsahau, kwamba mlishaanza kumsahau, angefanyaje sasa? Aya, endelea kuuza madela yako Shamsa Ford. Kwamba Shamsa bwana alikuwa ameshaanza kusahaulika.
Ameshaanza kupotea.
Kwa sasa angefanyaje?
Amerudi kwa sababu ya hii issue
ni kumvaa tu mtu Kana ngoma inazama mjini.
ili arudi mjini. Kabisa.
Weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.